Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwasogeza na kuwapasha yale ambayo yametendeka. Wacha tu niweze kuanza kanda hii kwa kukuuliza swali hili. Je, unaunga mkono handisheki kati ya Raila Odinga na William Ruto? Je, ni sababu gani ambayo inakufanya uweze kuunga ile handshake mkono? Na je, ni sababu gani ambayo itakufanya uweze kupingana na ile handshake? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section angalau tuweze kupata wazo lako. Lakini ladies and gentlemen, kando na hilo swali, Wakenya wamekuwa wakilalamika sasa kwa muda mrefu kwamba bima mpya ya afya ya SHA haifanyi kazi. Wakenya wanasema kwamba huwa wanakuwa wagonjwa ama wapendwa wao wanakaa wagonjwa kipindi ambapo wanapelekwa hospitalini, na kwa bahati mbaya ada ya hospitali iweze kupita zaidi ya shilingi 50,000, SHA italipa shilingi 20,000 peke yake. Hizo zingine wewe uweze kujilipia. Uone uze shamba, uone uze gari, uone uze kiti, lakini uweze kujilipia. Wakenya wamekuwa wakisema kwamba bwana Rais William Ruto anatunyanyasa. Like now, kuna afisa wa polisi nitaenda kuzungumza naye kwa simu moja kwa moja. Amekuwa akinitafuta zaidi ya wiki mzima, akinieleza kwamba Ezra, niko na changamoto hapa, ninaomba niweze kuwaelezea wananchi maozo ambayo yako ndani ya hii bima mpya ya afya ya SHA. Huyu afisa wa polisi ambaye jina lake ni Talibana, nitamuita Police X, na sauti yake original nitageuza kupitia kwa mitambo yetu, nitajua jinsi ambavyo nitageuza. He is saying that he has been contributing to SHA since last year, since it started. But to his surprise is that SHA portal is reflecting that he has not been paying, yet the government has been deducting SHA contribution from his salary. Tunaenda wapi? Sasa kama afisa wa polisi ndiye analia, wewe ni nani ambaye sasa hivi utaenda kusema eti utaunga hii serikali mkono, sijui ni handshake, handshake sijui nini? Na nyinyi mnaumia, na hawa wanasiasa ambao wanaungana wako na bima yao ya afya. Hawa wanasiasa wakikaa wagonjwa hawawezi wakatibiwa hapa nchini. Prr, wamepelekwa nchi za nje na bima yao ni ile ya mamilioni. Wewe unanyanyaswa. Sitaki niweze kuzungumza mengi, wacha tuweze kumtafuta huyu afisa wa polisi moja kwa moja, Mr. X. Police X aweze kutueleza moja kwa moja yale ambayo ako nayo. Mr. X, kama unanisikiliza, ninaomba uweze kuchukua wakati huu ukazungumza na wananchi, kwa sababu wewe ni afisa wa polisi na umeweza kusema kwamba SHA ni scam. SHA haina ubora wowote wa kuweza kuwasaidia wananchi, bali SHA ni wizi tupu.
Hello Bwana Ezra. Sasa nimejaribu ku hide out my identity and everything, but what is there? Ukiangalia ni payslip ya February na nilikatwa 2000 and 2000 na kitu. Ukiangalia hiyo nimekutumia hizo za juu, those are my SHA contributions. Inaonyesha kutoka mwezi wa 9, the last time nilicontribute ni mwezi wa 9, and every month nakatwa, but inasema inactive. Niko na arrears za 5 months na bado nakatwa pesa. Ukiangalia ni ya February imekatwa 2000 and something iliongezewa. Angalia housing levy, angalia nakatwa NSSF sijui what, angalia nakatwa housing levy, not housing levy, this other one we call it Pay as you earn. Angalia the amount of money nakatwa. Angalia nakatwa tena pension. In which hakuna mahali nilisema nitaretire nikiwa askari. All that money. Where is this money going? Surely. Halafu niambia mtu akisema ataacha hii kazi, it's a problem. You resign, it is rejected. But what I know, hii Kenya hatuendi mahali mzuri unless Mungu atusaidie. I'm saying this as a police officer, na I'm saying this kwa sababu kando na wananchi, hata sisi wenyewe askari ni vile if you kind of said to picket or anything to be such sort, that is called mutiny, and you'll be sued for mutiny. So askari tunyamazaga because of that, but we are going through a lot of pain, a lot of hell. I can tell you. In spite the pain Kenyans are going through, and the Kenyans, si ati sisi tunaambiwa tuende tukawapiga na tear gas, we are happy about that. No. Tunajua wanatutetea. But what will you do? Kwa sababu next utapata hii kamshahara kidogo, itakuwa ni makesi tena. So we are there just because we are there, we are supposed to be there. Praying God atusaidie the next government ikuwe government ambayo it is minding the common mwananchi. It is so painful. And again in this one, you can see when I registered for that SHA, that was September. I don't know and I don't understand if registering means you are not covered. When you register, it means that your dependents will be covered. The member is inactive. I don't know why. Because there before, if I can show you my contributions since 10 years, more than 10 years ago, they are reflecting there. Because we were initially using the NHIF. Then after that, it is still SHA is the one reading in NHIF. The normal contributions, okay, even if it was added some more money on top, it is still in the same NHIF, which is giving you like the way I was opening my NHIF app to check the status, those are the OTPs I was given by SHA. Then, it means that SHA has a connection with NHIF, in which that is, I think, what I know, and SHIF. But my question is, who is it that it is reading I'm not covered, member is not covered, my account is inactive, and you can see from my payslip that I have the monthly deductions for the same. Actually, you can understand this government. Where are we heading to? Surely. Tunaelekea wapi, Ezra? Niambie. Watu wanaambiwa register, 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 and don't want to politicize anything, but it is evident and true. Where is the money going? It is not reflecting in my account. Now, fellow police officers and teachers are going to, like we have been using Nairobi West. You go there. I've heard stories, even if I can't rely on hearsay so much, but I have heard even other officers calling, they are being told, no, Nairobi West can't treat you. Why? The government is not paying us for you. And we are contributing. Saa hii, actually nikuambie, tunaomba Mungu sana, hata usipati, watoto wasipate kashida kidogo, 'cause you have to dig into your pocket and you are contributing every month. So painful. We are in a lot of pain but silent. Ezra, I know you understand this. It is sounding funny. Since I registered myself with SHA, that is September. That was the last time it reflected that I do contribute. Now since September, I have been deducted every month. By then it was 1,300. I got an extraneous duty allowance. That is 15,000 you can see on the payslip. And now, it is stating that I'm inactive. I'm not covered. So it means that when you register, you stop being covered. Wow, how do you understand it?
So if I do deregister, maybe I'll be covered. I don't understand how this thing is working. Why don't I say it is a scam? Surely. After registering, I became inactive. My monthly contribution is not reflecting anywhere. I have 5 months arrears because of registering. Surely. Do you see this thing, Ezra?
Anyway, asante sana bwana X, sitaki niweze kukuuliza maswali mengi kwa sababu umekwisha fichua kila kitu jinsi ambavyo mambo yalivyo. Nasikia huyu afisa wa polisi ambaye nimeweza kumpea jina X ili kuweza kuchunga unga wake. And by the way, hiyo sauti ambayo umeweza kuisikia sio sauti yake original. Nimeamua kuibadilisha ili kuchunga unga wake. Ni vizuri unajua kuweza kuchunga identity ya mtu ambaye ameweza kuamua kufichua vitu. Nowadays you can be tracked through your voice na watajua huyu ni mtu fulani ambaye anafichua. Na umeweza kusikia eti kwamba afisa wa polisi of course wanapita mateso jinsi ambavyo ameweza kueleza. Wakijaribu kuresign serikali inakataa. Na nielewa. Hata yeye pekee yake amesema eti kwamba wakijaribu kuresign serikali inakataa. Serikali inawaagiza waende wapige wananchi tear gas. Wanajaribu kukataa, wanalazimishwa kwamba nenda ama ubaki kwenye kazi na hakuna mshahara. Where are we heading as a country? Kama yeye peke yake anasema eti kwamba aliweza kuregister Septemba mwaka uliopita. Wakati huo alikuwa anatumia NHIF. Kuanzia hapo amekuwa akikatwa mara 2000, 1300 kuendelea kuendelea, lakini akaunti yake ya SHA inaonyesha kwamba he is inactive. Of course analipa lakini hazireflect kwa akaunti ya SHA. Hizo pesa zinaenda wapi? Huo ndio wizi ambao tunarejelea katika taifa letu la Kenya. So hata polisi wako upande wetu, lakini ni vile ambavyo wanashindwa kuzungumza. Amesema kwamba yeye anahisi kwamba serikali ijayo, ana imani kwamba 2027 tutafanya mabadiliko. Anasema kwamba serikali ijayo kuna matumaini kwamba itabadilisha mambo. Anyway, wazo lako ni lipi? Jinsi ambavyo nilikueleza ile sauti haikuwa original, niliibadilisha. Mwenyezi Mungu akubariki.